Mwanadada Zari the Boss Lady kwa mara nyingine tena ameweza kutengeneza headline nyingine kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya yeye kuposti moja ya picha zake, alafu akajiwekea tu caption chake fulani hivi cha kujisifu na kujipokeza kwa yale yanayoendelea kwenye maisha yake. Picha ya Zari ambayo ameposti ni picha ambayo amepiga recently, lakini pia alikuwa anauliza kitu fulani hivi, na alichoandika kwenye caption kilikuwa kinasema, mtu yeyote yule anaweza kunipa ushauri kuhusiana na hiki kitu ninachokiwaza. Siwezi kupata ushauri sehemu yoyote, sio Twitter wala Facebook. Moja ya shabiki bwana kwenye comment section aliweza kumuuliza Zari kitu fulani hivi ambacho kimemprovoke Zari na kujikuta anamjibu jibu moja konki alafu mbashara sana. Huyu shabiki alimwambia kwamba Tanasha anasema kwamba hahitaji sapoti yoyote ile kumlea mtoto wake Naseeb Junior, na yeye anasema ni yupo imara sana katika kumlea Naseeb Junior peke yake bila kutegemea msaada kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini wewe hapa unajiita boss lady na bado unaomba msaada Diamond Platnumz na vitu kama hizo. Yes, kitendo hiki kimemkera sana Zari the Boss Lady na akajikuta anampa dongo kubwa sana huyu shabiki kwa kumwambia kwamba naomba nikuelimishe kidogo wewe mjinga ambaye umeweza kutumia senti yako kidogo ya bando kuja kuleta hapa maneno yako yasiokuwa na evidence. Akasema pia kwa kuendelea, akasema kwamba ni jukumu la kila baba kuwa kwenye maisha ya watoto wao. Ni jukumu la kila baba kuwa kwenye maisha ya watoto wao, aidha ki financial ama kihisia, yani kiuchumi ama kihisia. Baba anatakiwa kuwa kwenye maisha ya watoto wao, yani awasapoti watoto wao iwe kihisia ama kifedha. Alafu akasema nilichokuwa nakitaka kwa Diamond Platnumz ni yeye tu kusalimiana na watoto wake. Unapaswa ujue tofauti kati ya kuomba sapoti ya kifedha ama kuomba sapoti ya kihisia. Watoto wangu wanahitaji hisia kutoka kwa baba yao, wanahitaji kumjua baba yao. Ndio maana nikataka wakutane na baba yao, wazungumze na baba yao, wa communicate na baba yao. Na nilihitaji watoto wangu waweze kumjua baba yao. Sio kila kitu tukifanya ni kwa ajili ya pesa. Naomba mjifunze, alafu uwaelimishe na hao wajinga wenzio. Maneno hayo mazito sana kutoka kwa mwanadada Zari the Boss Lady ambaye ameamua kujitoa kimasomaso na kumjibu shabiki huyu ambaye ameonekana kumkera sana Zari kwa kumwambia neno ambalo ye mwenyewe binafsi halijamfurahisha. Niwakumbushe tu, shabiki huyu ameweza kuthrow shade hii kwake Zari kwa sababu siku za hivi karibuni Tanasha Donna Oketch alifanya exclusive interview na kuweka wazi kwamba kweli anawasiliana na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini hachukui hata senti moja kutoka kwa Diamond Platnumz, na amekuwa akiongea na Diamond Platnumz bila kuomba chochote kile, na anasema yeye kama yeye ana uwezo wa kumlea Naseeb Junior na hahitaji support yoyote kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Yes, kauli hii ilisambaa kwenye peji nyingi sana za umbea na watu wengi waliweza kuiona na wakaishadadia haswa, huku baadhi pia wakimponda Tanasha kwa kumwambia kama Zari the Boss Lady pamoja na pesa zote zile ameshindwa kuwalea Nillan na Tiffah, ataweza yeye Tanasha Donna Oketch? Yes, back to the point. Kwa sasa Zari amekuwa akionekana yupo karibu sana na Diamond Platnumz. Tofauti na kuwa karibu na Diamond Platnumz, pia tumeona vile watoto wa kwake Zari wanakuwa connected na Diamond Platnumz most of time. Kuna juzi kati tu mtu mzima Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha ya mtoto Tiffah pamoja na Tiffah ni clip video, ilikuwa ni clip video ambayo aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alafu kwenye hiyo clip video Tiffah alikuwa akimshukuru baba yake kwa zawadi za thamani ambazo alimtumia, na zilikuwa ni bidhaa fulani hivi kwa ajili ya upishi. Na Tiffah tunavyofahamu, mmoja kati ya watoto wanaopenda sana mapishi, amekuwa akionekana na mama yake mara kadhaa jikoni akimsaidia kupika, kuandaa vitu na hatimaye kufanya kitu cha kitofauti, na wengi huwa wanamuita Chef Tiffah pale wanapomuona akifanya shughuli kama hizo. Of course ni mtoto ambaye amelelewa kwenye mazingira fulani hivi ya kupenda kujua kazi. Tofauti na kupika, pia tumekuwa tukimuona anafanya usafi sometimes Nyumbani zaidi ya mama yake. Na wengi wamekuwa wakimsifu sana Zari kwa kitendo hicho, kwa sababu pamoja na pesa nyingi ambazo anazimiliki, still watoto wake wanajifunza kuishi maisha ya kawaida, maisha ya kuweza kujua kazi, maisha ya kufanya kazi bila kujali wana pesa, wana mahouse girl, wana watu wa kuwafanyia kazi. Lakini always wamekuwa wakijitahidi sana kufanya kazi zao wao kama wao. Of course pia Zari tunamuona pamoja na pesa zote ambazo anazimiliki, schedule yake kuwa very tight, lakini most of time hujitahidi sana kufanya vitu vyake yeye kama yeye, kwa sababu ni mwanamke ambaye anapenda usafi na anapenda sana mazingira yake yaonekane kuwa very smart always. Ndio maana pia amekuwa akishare na sisi vile ambavyo anaishi nyumbani kwake. So kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema ni show off, lakini mwisho wa siku yale ndo maisha ya Zari the Boss Lady na ataendelea kuwa hivyo. Of course wengi wanavutiwa sana na kile ambacho Zari the Boss Lady amekuwa akikifanya kwake na kwa familia yake. Kitu hii imeendelea kumuongezea credit Zari. Tunaona hata recently watu wa Tandale wamemisi sana Zari na mara kadhaa wameonekana kumsifia kwenye interviews mbalimbali ambazo wameendelea kuzifanya. Kama ni wafuatiliaji, juzi kati tu Juma Lokole alitoka kumsifia sana Zari na kusema ni mwanamke wa kitofauti, msafi kwenye mapishi hajambo, na ni mtu ambaye ana mapenzi sana na watoto, lakini pia ni anapambana haswa kuhakikisha watoto wake wanapata kile wanachokipenda kwenye maisha yao. Amekuwa akifanya hivyo Zari always, na toka ameondoka kwa Diamond Platnumz hajawahi kumforce mtu mzima Diamond Platnumz ampe child support, ila Diamond Platnumz amekuwa akivolunteer mwenyewe sometime baada ya kuhisi aibu kabisa kwamba kazaliwa kidume na mwali, lakini still haoneshi kuwa na responsibility kabisa kwa mtoto wake, kwa watoto wake Tiffah na Nillan. Yes, ukiachana na Juma Lokole pia tumemwona hata Aristote juzi kati tu naye pia amedondosha sifa kedekede kwenda kwa mwanamama Zari the Boss Lady, akimsifu kuwa mwanamke wa kitofauti sana kati ya wanawake wote ambao Diamond Platnumz amewahi kuwa nao kwenye mahusiano, na kuongeza kwamba anamuona mbali sana Zari sababu ni mwanamke mpambanaji na asiyekubali kushindwa, na lakini pia ni mwenye kujifunza kutokana na experience mbalimbali alizozipitia. Back to the point, Zari amekuwa akisemwa sana na watu kwenye mitandao kwa siku za hivi karibuni, na hii ni baada ya yeye kuonekana yupo karibu sana na Diamond Platnumz kwa siku za hivi karibuni, kwa sababu mara kadhaa pia amekuwa akionekana kurekodi video clip ambayo yupo yeye na Tiffah, ambaye tunafahamu Tiffah ndo kipenzi cha baba yake Diamond Platnumz. Mara kadhaa amekuwa akifanya conversation yeye na Tiffah huku wakimzungumzia Diamond Platnumz, huku wengi wakiitafasiri hiyo kama moja ya njia ya Zari za kujirudisha kwenye maisha ya mtu mzima Diamond Platnumz. Of course pia Diamond Platnumz anaonekana kufurahishwa na kila kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yake na Zari the Boss Lady. Mara kadhaa amekuwa anashindwa kabisa kujizuia na kuamua kumposti Zari kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuendelea kutengeneza headline kama zote. Of course pia tunaona vile wanafamilia wengine wa kwake Diamond Platnumz kwa hivi sasa wanavyompa airtime za kutosha Zari pamoja na watoto Tiffah na Nillan, watoto ambao ni wa Zari the Boss Lady na mtu mzima Diamond Platnumz, ambao pia tunafahamu wanaishi South Africa saizi, wanaonekana kabisa anytime ndege zikiruhusiwa kusafiri mataifani, basi Tiffah na Nillan huenda wakatua TZ na maisha mengine yakaendelea. Of course tunaona vile Bi Sandra saizi anawaposti Tiffah na Nillan, Uncle Shamte, Juma Lokole, Esma Platnumz na wengineo wengi ambao wote wanatamani sana kuwaona Tiffah na Nillan kwa hivi sasa. Of course toka wameondoka hapa TZ na kuhamia South Africa rasmi, ilikuwa ni miaka 3 iliyopita, na kwa miaka yote hii watu wamekuwa wakiwashinikiza familia ya Diamond Platnumz wa take care, yani wajali watoto wa Zari Boss Lady na vitu. So unfortunately kwa kipindi hicho ilikuwa ngumu sana kwa wao kufanya chochote kwa ajili ya wale watoto, na walikuwa wakiendelea tu kuposti na kucomment, na ni kitu ambayo pia ilikuwa ikimkera na kumdisappoint Zari, na akafikia mpaka hatua ya kuwalima block. Saizi mambo ni shwari na wana comment pia kulike na kupeana vineno vya hapa na pale. Yote Ni kujaribu tu kuweka ukaribu zaidi kati ya watu hawa wa familia na issue kama hizo. Vitu vingi sana vimeendelea kusemwa na watu kuhusiana na relationship ya kwake Zari the Boss Lady na mtu mzima Diamond Platnumz ya sasa, lakini pia yote haya yanaendelea kuzungumzwa na watu kwenye mitandao ya kijamii. Ni kusihi mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu tutakapokupostia video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Ulikuwa na mimi Ledzela mwanzo mwisho, tukutane wakati mwingine.